Baada ya siku nzima ya maandamano yaliyofanyika Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 5 nchini Kenya kufuatia ongezeko la bei ya mafuta kote nchini, wananchi walilazimika kutembea kwa miguu ili kuweza kufika sehemu tofauti tofauti kutokana na ukosefu wa usafiri uliotokana na madereva kuyaegesha magari yao mpaka bei ya mafuta itakaposhukishwa. Wanachama wa matatu walitaka bei ya mafuta kupunguzwa kwa kiasi cha shilingi 85 ama 35 mpaka 30, ambapo serikali na wanachama hao hawakuweza kuelewana baada ya serikali kupunguza bei ya petroli kwa kiasi cha shilingi 10 na kuongeza mafuta taa kwa kiasi cha shilingi 30. Baada ya kutwa nzima ya maandamano, paliandaliwa press conference iliyochapishwa hewani moja kwa moja, ambapo serikali na wanachama wa matatu wakiwakilishwa na katibu mkuu wa baraza la mawaziri wa nishati na petroli Opiyo Wandayi, ambapo katika press conference ile Opiyo Wandayi alisema kwamba wamekubaliana pamoja na wanachama wa matatu kwamba mgomo huo utaisha na kwamba wamekubaliana. Alipingwa vikali moja kwa moja baada ya mwanachama mmoja kusema kwamba madai yake ni batili na kwamba hawajakubaliana, hali iliyomfanya waziri huyo kuonekana kama haelewi anachokisema. Hii hapa video nzima, usisahau kulike na kusubscribe kwa taarifa mpya mpya hapa Citizen Assembly.
Open that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members?
Yes.
We did not agree in anything. They gave us 10 according to what they are going to have a conversation with EPRA. And we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here.
Yes.
And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation, that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens and we abide by the law. Thank you.
Okay, thank you very much. Thank you very much. Asante.
The strike is still open that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members?
Yes.
We did not agree in anything. They gave us 10 according to what they are going to have a conversation with EPRA. And we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here.
Yes.
And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation, that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens and we abide by the law. Thank you.
Okay, thank you very much. Thank you very much. Asante.
The strike is still